Ebana, unaambiwa Masai ndo mchungaji pekee ambaye hana kanisa, na pia unaambiwa binadamu hata anenepe vipi hawezi kuliwa. Mimi wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV, na kubwa zaidi tutatembea kijiweni, tutapata maoni ya mashabiki, tutahitaji kujua mashabiki wanahitaji nini. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Wananiita Kapteni Mush ama Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama CCM. Karibu sana kijiweni.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Kama mnavyoona nipo kijiweni na mashabiki wa soka Tanzania. Tunapiga nao story. Tunajua ni kipindi cha usajili, dirisha kubwa la usajili limefunguliwa. Tutajua nani kaenda wapi, nani kaenda wapi. Kubwa zaidi Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. E bana, mambo vipi?
Safi safi, kwema kama kawaida, fresh kabisa.
Kama kawa Oji. Mbona leo umepoa sana ndugu yangu, shida nini?
Ah, hali ngumu eh.
Hali ngumu. Wewe ni shabiki wa timu gani? Jitambulishe mtazamaji wetu wa FGA TV apate kukujua wewe ni nani na ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania.
Hapa Tanzania kwa jina naitwa Alois Renatus Bernard Ntiakama aka Ibiharage Bisumbi Nyama.
Okay. Bana, mihalage misumbi nyama. Yaani sasa hapo mimi sitaki kujua maharage na nyama vinahusiana vipi kwenye jina moja. Wewe ni shabiki wa Simba, si ndio?
Ndio.
Simba msimu huu haukuwa mzuri kwetu. Shida ni nini kwa Simba unafikiri?
Msimu bwana, naweza nikasema ulikuwa mzuri, tofauti na msimu jana na msimu juzi. Kwa msimu huu mechi ya mwisho ndio inaamua ubingwa. Kwa upande wa mimi kama shabiki wa Simba, huu msimu ulikuwa ni mzuri kwetu, japo tumekosa ubingwa.
Msimu huu ulikuwa mzuri kwa Simba japo wamekosa ubingwa. Tukiongelea hizi thank you ambazo timu yenu ya Simba wanazitoa kwa wachezaji wao, wewe unazizungumziaje?
Katika wachezaji ambao wamewapa thank you Simba, naweza nikasema kwamba ni wachezaji ambao walikuwa hawako first 11. Asilimia kubwa ni wachezaji ambao walikuwa ni wa kikosi cha pili. Kwa wale ambao wamepewa thank you, yani hawajawapa changamoto wale wachezaji ambao wa kikosi cha kwanza. Ndio maana wamepewa thank you, wanasajiliwa wachezaji ambao watakuja kuwapush hawa wachezaji wa kikosi cha kwanza.
Okay, unazungumziaje sakata la Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior?
Shabalala bwana kamaliza mkataba. Na kosa sio la Shabalala. Na maana sasa hapo kuna namna mbili, Shabalala na Simba wenyewe. Inaonekana sasa hapo wameshindanwa kimaslahi zaidi. Kwa hiyo Shabalala ameenda kwa ajili ya maslahi zaidi huko alikokwenda. Maana sijapata uhakika kwamba kaenda upande wa pili au la. Kama kaenda upande wa pili, ni jambo jema, maana wamechukua dodo.
Okay, kama ameenda upande wa pili wamechukua dodo. Unazungumziaje usajili waliofanya wapinzani wako wa Musa Bala Conte ambaye mlikuwa mnahusishwa naye wana Simba?
Musa Bala Conte bwana ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Yaani si tumekutana naye katika ile timu ambayo alikuwa naye. Ina maana ile timu iliyokuwa naye ilicheza na Simba, lakini niliona ile timu ni zofu, lakini mchezaji anaonekana ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo anapokuja kujiunga na Yanga, na Yanga yenyewe tunavyoijua imetugonga. Yaani wasipokuwa makini tutaendelea kula kifinyo tu.
E bana, wana Simba tusipokuwa makini tutaendelea kula kifinyo. Ndo maneno ya shabiki wa Simba, sio maneno yangu. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26?
Mashabiki wa Simba bwana watulie, kama viongozi wenyewe wanavyosema kwamba tutulie, japo wanatuaminisha tutulie, mwisho wa siku hatuoni wanachotuambia kwamba tutulie. Kwa kuwa wanatuambia na msimu huu tutulie, wanaleta balaa, ngoja tulisubirie, maana ni wachezaji wengi ambao bado wanahusishwa. Au wanaohusishwa wakifanikiwa, si wenyewe tutakuwa balaa.
Wana Simba tulieni. Wachezaji ambao wanahusishwa na timu yenu wakifanikiwa, e bana, sisi wenyewe tutakuwa balaa. Ndo maneno ya shabiki wa Simba. Sasa una neno lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Kwa leo sina, ila utukumbuke.
E bana, ndugu yangu hana swala la kuniuliza, lakini kaniambia ni wakumbuke kwa maana nakuja kwa nadra sana hapa kijiweni. Hapa mimi nitakuja, mtazamaji wa FGTV, hapa mimi nitakuja sana. Sasa mimi naomba nikuulize swala langu moja.
Ndio.
Ni neno gani maarufu ambalo linatumika kwenye mtaa wako ama ni neno lipi maarufu ambalo unalijua wewe?
Neno maarufu linalotumika kwenye huu mtaa.
Yaani ni hivi, kuna yale maneno ya ugaigai, wewe sijui acha mizinguo, wewe mgaigai. Ni neno gani maarufu ambalo unalijua linatumika hapa mtaani?
Da. Sasa hata sijui kabisa.
E bana, ndugu yangu hana swaga, yani yeye ni kama Yankila hanaga swaga, yani kwamba hajui ni maneno gani yanayo trend mtaani kwake. Mimi sitaki kumchosha. E bana, unanidai?
Hata sikudai.
Hizi hapa. E bana, ukiwa na wivu na mimi utakufa, kwa maana mimi ni mtu wa watu, sehemu yote nakaa, sehemu yote napiga story, na kubwa zaidi ni soka, na tunajua ligi imeisha, lakini usajili unaendelea, na hapa nipo na warembo. Wewe mwenyewe nadhani ukiwatazama unaona kabisa hawa ni warembo, na hapa ndo wametoka kuamka, yaani bado hata hawajaoga. Sasa hebu niambie wakioga watakuwaje? E bana, dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa Mzima?
Kama kaa. Mzima.
Wanakuita nani?
Wanaita Doris.
Doris nani?
Doris Adam.
Doris Adam. Wewe babako ana jina kubwa ujue. Unaposema Adamu ujue kila mtu anaogopa. Sasa wewe ni shabiki wa timu gani Doris Adam?
Yanga.
Mwananchi? Ongereni.
Asante.
Ongereni sana.
Tunashukuru, mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida wakati unaona mpinzani wako kabati jeupe anakunywa chai kwenye masufuria badala ya vikombe.
Kwani si kawaida yake hiyo?
Okay. Bana, mimi nilikuwa sijui mtazamaji wetu wa FGA TV. Mimi nilikuwa sijui kwamba hawa wapinzani wa Mwananchi ni kawaida yao kunywa chai kwenye masufuria na sio vikombe. Nini siri ya mafanikio Yanga msimu huu ulioisha?
Mafanikio yetu sisi.
Yeah. Au mliloga sana au mlinunua sana mechi au mlifanyaje?
Hata tujanunua, walionunua wanajulikana, waliologa sana wanajulikana mpaka wakashindwa kufika uwanjani kwa sababu ya ushirikina.
Ipi siri ya mafanikio kwa Yanga?
Kwa Yanga siri ya mafanikio nahisi ni kujituma tu, kujituma na kuwa kitu kimoja.
Okay.
Kama mnavyoona sisi hatunaga umbambamba yani. Tupo na umoja wetu, tunasikilizana, tunaelewana. Hivyo yani.
Tumeona mmetambulisha chuma kipya Musa Bara Conte, mchezaji ambao Simba pia walikuwa wanahusishwa naye, na sasa hivi pia mnahusishwa na tetesi za Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ikitokea Zimbwe akasaini Yanga, hii imekaje kwa upande wako?
Imekaa vizuri. Itakuwa imekaa vizuri tu.
Au sio? Sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga kuelekea 25 26?
Yaani hapa cha kuwashauri mashabiki wa Yanga. Yaani tuzidi tu kuisupport timu yetu. Hivyo yani.
Wewe una jezi ya Yanga?
Nayo.
E bana, huyu sio shabiki maandazi, kwa maana kuna wale mashabiki wananunua tu nguo za mtumba afu wanavaa wakidai ni jezi, lakini huyu ana jezi kabisa, dada Doris Adam. Sasa dada Doris Adam, wewe una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Hapana.
Hapana. Naomba nikuulize swali langu mimi.
Uliza.
Mbona unaanza kufurahi?
Vile tu kufurahi, uliza tu.
Sasa mimi sitaki kukuchosha. Mimi nataka nikuulize swali moja. Hapa ni mtani kwako, si ndio? Ni neno gani maarufu ama neno gani ambalo lina trend, yani ndo linaongeleka, ndo habari ya mjini hapa mtaani kwako? Neno lipi?
Macho kwenye stage.
Oa, ebana, mtaani kuna mambo. Macho kwenye stage ndo neno ambalo lina trend hapa. Lina maana gani ili mtu akwambia macho kwenye stage? Lina maana gani?
Macho kwenye stage mwenyewe maana yake hata sijui, ila unaona tu watu wanapenda kusema macho kwenye stage, macho kwenye stage.
Sasa macho kwenye stage, yani kwamba kuna stage ambayo imetengenezwa alafu kuna mtu ambaye anaambia angalieni kwenye stage, ama inakuwaje?
Yaani kwa mfano hivi, mtu labda unafanya kitu chako, labda mtu anakukuta anakuambia macho kwenye stage.
Oa, ebana, mimi nishaelewa stage ipo maeneo gani. Na wewe sasa mtazamaji wetu FGA TV, macho kwenye stage. Nahamia upande wa kulia ambapo limekaa Apple. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Wanakuita nani?
Tausi Hamisi.
Tausi Hamisi. Basi hebu ongea hata kidogo le, ehe, Tausi.
Tausi Hamisi.
Ujue Tausi lina jina, ni jina kubwa sana. Unamjua yule ndege ambaye anaitwa Tausi?
Namjua.
Sifa zake unazijua?
Sizijui.
Eh bana, nitamwelekeza sifa za Tausi. Tausi wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Mwana, wewe ni mnyama? Poleni.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Shida ni nini Simba msimu huu?
Ni matokeo.
Okay. Sasa Simba ifanyiwe wapi maboresho?
Ngumu.
Ngumu. Ebana, unaambiwa hivi, binadamu hata anenepe vipi hawezi kuliwa. Nipo kijiweni, napiga story na mashabiki wa mpira, napiga story na mashabiki wa soka. Ligi imeisha lakini usajili unaendelea. National team wapo uwanjani leo. Tutapiga story na mashabiki tutajua. Ebana, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Kama kawa.
Uhakika.
Wanakuita nani?
Wananiita Dula.
Yaani ongea jina lako mtazamaji wetu wa FGA TV wa kufahamu. Mimi naweza nikana kujua ila mtazamaji wetu hakujui. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Dula.
Dula nani? Kwa sababu juzi kulikuwa kuna kesi ya kuua, kuna Dula kaua, ndo wewe.
Hapana.
Wewe unaitwa sasa Dula nani?
Mimi naitwa Dula Ramadhani.
Dula Abdalla Ramadhani.
Abdalla Ramadhani. Eh.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
La, mambo poa.
Ase kwema huko?
Kwema ndugu yangu, huko ulipotoka kwema?
Ase ni inshallah.
Au sio?
Eh.
Sasa wewe ni shabiki wa timu gani Abdalla?
Shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba?
Eh.
Da, poleni sana wana Simba.
Asante, asante.
Msimu huu tumeona wana Simba mmekuwa mna manunguniko. Hamna furaha. Ni kwa nini unadhani?
Wewe mwenyewe tu kwanza unaelewa. Haina haja mimi kuelezea.
Au sio?
Ni kitu ambacho kinaeleweka.
E bana, Dula anakwambia yeye anajua kwa nini Simba msimu huu hawana furaha. Sasa Dula, neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26? Kwa maana tunajua Zimbwe Junior mko naye.
Mimi naambia tu tunaendelea kujipanga, mambo yatakuwa vizuri.
Au sio?
Eh.
Sasa kuna swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Swali lolote hamna, mimi sina swali.
Basi mimi naomba nikuulize swali.
Eh.
Ni neno gani maarufu ambalo mnalitumia mtaani kwenu?
Neno maarufu kuhusiana na nini?
Chochote kile, maana sasa hivi kuna majina mara mgaigai, mara sijui nini. Wewe ni neno gani maarufu ambalo linatumika mtaani kwenu?
Kuhusiana na soka au?
Sio soka, neno lolote ambalo lina maana nyingi. Kwa mfano sasa hivi kuna ugaigai, sijui wakishua, neno gani ambalo linatumika sana mtaani kwenu?
Hasa mimi mara nyingi sipo kitaa.
Basi neno gani ambalo unalifahamu ambalo linafahamika huko ambapo unashinda wewe?
Neno ambalo linajulikana ni yani maneno yapo mengi.
Moja sasa, sitaki yote, nataka moja. Neno gani ambalo linatumika mtaani kwako ama mahali ambapo unashinda wewe?
Mizinguo.
Mizinguo.
Yaani watu wanazingua.
E bana, lina maana gani hilo mizinguo?
Yaani watu wanakuwa hawaeleweki, yani wanaleta mieyusho.
Oya, mtazamaji wetu wa FGA TV, acha mizinguo, acha kuyayusha. Ndo jina ama ndo neno ambalo linatamba mtaani kwa kina Dula. E bana Dula, unanidai?
Hamna nacho kudai.
Hizi hapa.
Nakubali.
E bana, nimemalizana na Dula Ramadhani, amekwambia mtaani kwao jina linalotamba sana mizinguo, yani acha kuzingua. Na mimi nakwambiaje mtazamaji wetu wa FGA TV, usizingue tu wote. Nipo kijiweni, wananiita Kapteni Mushi, Joakim Mushi, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji kutoka FGA TV. Karibu sana kijiweni. Hivi wewe umeanza kuipenda Azam mwaka gani?
Tangia mwaka 2004 imeanzishwa.
Tukio lipi la Azam ambalo halitoki kwenye kichwa chako?
Walivyopanda ligi kuu wakipandia hapa hapa katika uwanja wetu wa Dodoma.
Okay.
Basi nilivutiwa nao kwa boli wanalocheza.
Azamu FC mmekuwa kama ni klabu ambayo mwanzoni mnaanza na malengo makubwa, lakini mwishoni hatuwaoni Azamu. Shida iko wapi kwa Azam?
Azamu wako vizuri. Azamu wanacheza mpira ambao unaonekana. Hawana mpira wa makando kando, sijui kuonga refa, sijui nini. Wanacheza mpira tucheze. Ukitufunga tufunge, tukiwafunga tuwafunge. Sisi hatuna habari za kumuonga refa wala mambo ya kibuyu. Sisi tunapiga mpira unaoonekana. Sisi tunataka tuchukue ubingwa kwa uwezo, sio kwa mambo ya kutoatoa vinani viruzuku.
Alikuja Dabo akaondoka, akaja Tausi kaondoka. Leo hii tunavyozungumza kuna Florent Ibenge, mwalimu mkubwa Afrika. Unamuona wapi Ibenge ndani ya Azam?
Ana matarajio makubwa kwanza yeye mwenyewe, na sisi kama washabiki tuna matarajio naye makubwa. Uwezo wake hamna mtu asiyeujua. Kwa hiyo sisi tunasubiri tuone kitu gani anatupikia, kikiiva pale watu wataona.
Jibril Sila kamaliza mkataba na Azam. Je, unamuona Jibril Sila kubakia ndani ya Azam?
Jibril Sila ameshaondoka na thank you kapewa. Jibril Sila ameondoka na thank you kapewa. Sio mchezaji tena wa Azam. Sisi tuna wachezaji wetu ambao tunawajua wamebakia wako, na hao ndio tunatarajia tunaanza nao kazi.
Hebu nitajie chuma ambacho unakiamini ambacho kimebaki ndani ya Azam.
Azam ina wachezaji bora. Azam ina wachezaji bora. Hata sasa hivi ukirudi kwenye mambo ya tetesi za usajili, hizi timu nyingine zote utasikia tunamtaka Msindo, tunamtaka sijui nani, tunamtaka Faisali. Yaani watu wanaotakiwa wote wako Azam. Kwa hiyo Azam haina mchezaji wa kiboya boya, yaani wachezaji wote wametulia.
Okay. Home sweet home Air Tanzania, Aishi Manula karejea nyumbani. Unamzungumziaje huyu?
Sisi kama Azam tunataka watu wenye uzoefu kama wanne watano waje wakae na vijana, tuwaonyeshe watu tunataka nini msimu huu.
Au sio? Sasa neno lako la moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Chamanzi Mbande?
Wakae tayari kwa mafanikio ya msimu huu.
Au sio?
Maana timu iko vizuri, haina mapungufu. Ina wachezaji kama wakina Diakite, wakina Frank Tiese, wachezaji wazuri kabisa, wakina Mamadou Samaki, wachezaji wazuri madogo wakina Pascal Msindo, wakina yaani wachezaji kiujumla, Azam haina mapungufu yoyote. Kwa hiyo watu wakae wasubiri waone kocha anapika nini, alafu kikishaiva tutakula nao sahani moja safari hii.
Naomba nikuulize swali langu mimi. Wewe bwana Chidi unafikiria Asumani alikuwa na tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tu utasikia oh, Mungu si Asumani.
Asumani tunaye hapa, baba tumuulize ana tabia gani Asumani. Wewe Asumani una tabia gani wewe?
Bana bwana Chidi, naona jibu langu hajanipatia. Sasa neno la mwisho Chidi. Hapa mtaani kuna maneno ambayo yana trendi. Vijana sasa hivi wana misemo yao. Ni msemo upi ambao una trend hapa mtaani kwako?
Hapa John kanijibia.
Kasemaje? Mimi sijamsikia John.
Anasema huku watu wanasema bandugu.
Bandugu lina maana gani bandugu?
Yaani watu wa ukaribu.
Mtazamaji wetu FGA TV.
Jamaa.
Mtazamaji wetu FGA TV, bandugu bajamaa, yani niko huku kwenye undugu. Huku kuna watu wana undugu ila sidhani kama kwenye wakati wa tunakaribishana. Bado nipo kijiweni. Chidi unadai?
Hapa tunakula pamoja, tunakula pamoja, tunaishi pamoja, tunacheza draft pamoja. Hapa undugu wa kweli.
Ebana, narudia usemi wangu. Unaambiwa hivi, binadamu hata anenepe vipi hawezi kuliwa. Wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, nipo kijiweni, napiga story na washikaji, napiga story na mashabiki wa mpira. Kubwa zaidi tunajua tetesi za usajili zinaendelea. Tapiga story na jamaa yangu, tutamuuliza ni nani na atasema ni shabiki wa timu gani. Ebana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Da, naona njaa ina bouncer.
Haina bangsa kweli.
Au sio? Wewe ni shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Simba.
Simba. Hem, jitambulishe kwa majina yako mtazamaji wetu wa FGA TV akujue wewe ni nani, kwa sababu haya ni maisha.
Simba mnyama. Mimi ni Michael Daudi.
Michael Daudi. Umesema wewe ni shabiki wa Simba, si ndio?
Ndio.
Simba msimu huu tumekuwa tuna msimu mbovu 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 mbovu. Shida ni nini kwa Simba?
Si Simba tulikuwa wabovu tu toka kitambo, tulikuwa bado hatujakaa sawa.
Okay. Sasa hamjakaa sawa. Tumeona mmeingiza wachezaji wapya, then wameondoka wengi ikiwemo na wakongwe. Tunamzungumzia Aishi Manula, Air Tanzania. Tunamzungumzia Shabalala, Zimbwe Junior. Hili unalizungumziaje kuelekea msimu wa 25 26 Daud?
Shabalala kwetu si alikuwa hana jambo, alikuwa kashapitwa na Kamara.
Kwa hiyo ni sahihi Shabalala kuondoka ndani ya Simba?
Shabalala. Zimbwe.
Junior.
Shabalala ni sahihi tu, ni chaguo lake lililomtuma. Kaamua kwenda upande wa pili.
Okay. Sasa unawashauri nini mashabiki wa Simba ama unawashauri nini viongozi wa Simba kuelekea 25 26, ili mradi na sisi wana mashabiki wa Simba tupate furaha kama wenzetu,
Atakuwa tu tupate mbadala wa Shabalala, tutampata.
au sio? Okay, sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports,
Sina swali lolote.
au sio?
Ndio.
Naomba nikuulize mimi swali langu. Ni neno gani maarufu ambalo linatumika kwenye mtaa wako ama ni neno lipi maarufu linatumika kwenye kijiwe chako ambacho unafanyia kazi Daudi?
Hapa ni ubaya ubwela tu.
Ubaya ubwela.
Ndio.
Ebana, ndugu yangu anakuambia neno maarufu ambalo linatumika hapa mtaani kwake, ubaya ubwela. Neno ubaya ubwela kwa mtu ambaye analisikia kwa mara ya kwanza, mtazamaji wetu FGA TV, lina maana gani?
Ubaya ubwela. Hapo.
Ebana, ndugu yangu ni shabiki wa Simba na kanambia neno maarufu linalotumika hapa mtaani kwake ni ubaya ubwela, lakini nimemuuliza nini maana ya ubaya ubwela, kashindwa kunipa jibu. Jibu nakupa mimi, na mimi nakwambiaje, mtaani kwangu ni ubaya ubwela, yani ubaya umerudi. Mimi wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji kutoka FGA TV. Nipo kijiweni, nisikuchoshe, usiondoke, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu kijiweni. Kwa kumalizia hapa, wewe una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports?
Mimi sina swali. Kwanza nishakuulizaga, wewe unasema una timu. Nakuuliza nini sasa mimi? Wewe una timu. Lakini najua
Maswali yapo mengi, maswali yapo mengi.
swali la nini? Mimi lazima nikuulize swali la kisports.
Unaweza ukaniuliza tu, je, umeoa au sijaoa?
Wewe umruta kwa hujaoa she.
Opa Clement na natarajia mkinichangia changia wananchi naweza nikamchukua yule kutoka Simba.
Utamweza she wangu yule.
Tatizo nini kwani?
Kigimbi kazi zikio wewe.
Oh, mimi mwenyewe nitafanya mazoezi. Eh bwana, sasa mimi nina swali langu moja.
Wewe tu.
Ni neno gani ambalo lina trend hapa mtaani kwako ama ni neno lipi ambalo maana sasa hivi vijana wana misemo yao. Ni misemo ipi ambayo wewe ina trend?
Mavulavula.
Mavulavula.
Si unajua mavulavula?
Mimi siyajui.
Haya yanayotimua wachezaji bila mwelekeo.
Ndio mavulavula.
Hao ndio mavulavula boy.
Ndio neno lina trend hilo.
Vibaya mno.
Eh bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, na wewe usiwe kama mavulavula.
Pole pole, mavulavula.
Mavulavula, eh bana, mimi naondoka hapa na mavulavula. Eh bana, unanidai?
Mimi bwana sikudai.
Hizi hapa ndugu yangu.
Haina baya.
Eh bana, nimemalizana na mwananchi anakwambia mtaani kwake jina linalo trend ama jina linalovuma ni mavulavula. Yaani mavulavula ni wale watu ambao wanatimua timua. Na wewe mtazamaji wetu wa FGA TV usiwe kama mavulavula. Mimi wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama CCM.